نحمده سبحانه وتعالى ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Tumetakiwa kusoma aya ifuatayo kwa mazingatio kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuonesha baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, warattilil qur'ana tartila, na uisome Qur'an vilivyo. Ukiwa unapitia kwenye Qur'ani utakutana na aya za namna mbili kama tutakavyokuja kuona huko mbeleni idhnillah. Lakini ziko aya ambazo unapata ugumu kidogo kufahamu kilichokusudiwa, na kuna aya ambazo ni nyepesi, zinahitaji tu kuwa hadhiri, kuweka akili yako hadhiri kupata kilichokusudiwa ili uweze kuingiza katika utekelezaji. Sasa warattilil qur'ana tartilan, chukulia wewe unapita kwenye aya za Qur'ani, umekutana na aya hii Muzammil, suratu Muzammil aya ya 4. Allah asema na uisome Qur'ani. Nini maana ya kuisoma Qur'ani vilivyo kama Allah alivyotuagiza? Yaani ungekutana na aya hii ungeondoka na mafuhumu gani? Ulikuwa unapitia Qur'ani, ukapita suratu Muzammil, ukakutana na aya hii inasema na uisome Qur'ani vilivyo. Tafakuri namba 2 inatutaka tuzipitie hizi aya na tuainishe faida wanazotarajiwa kuzipata Waislamu ambao wana utaratibu wa kutekeleza agizo la Allah la kuisoma Qur'ani vilivyo. Faida ambazo ukipitia hizi aya taka tuone kuna faida gani ambazo Waislamu watazipata iwapo watajenga utaratibu wa kuisoma Qur'ani vilivyo. Sura ya pili aya ya 2, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, au dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka, ndani yake mna uongofu kwa walio tayari kuishi maisha ya kicha Mungu. Sura ya pili 185, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhani imeteremshwa Qur'ani ndani yake ikiwa ni uongofu kwa ajili ya watu na ni ubainifu wa uongofu na kitenganishi cha hasi na chanya. Hasi na chanya inamaanisha haki na batili, nuru na giza, elimu na ujinga na mengine. Wal Furqan. 17 aya 9, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adhaban alima. Hakika hii Qur'ani inaongoa katika njia iliyonyooka sawa sawa, Na inawapa bishara njema wenye kuiamini hiyo Qur'an na wakafanya vitendo vizuri vinavyotokana na mafundisho ya hiyo Qur'an, anna lahum ajran kabira, kwamba watapata ujira mkubwa kabisa. Lakini Qur'ani hiyo hiyo pia inawafahamisha wenye kuikanusha na wasioamini maisha ya akhira kwamba watapata adhabu kali yenye kuumiza. 17 aya 82, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara, na tunateremsha kutoka katika Qur'an ma huwa shifaa, yale ambayo huwa ni ponyo na rehma kwa wenye kuiamini. Lakini Qur'ani hiyo hiyo haiwazidishii madhalimu isipokuwa hasara. Sura ya 20 aya ya 2 mpaka ya 4, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukuiteremsha hii Qur'ani ili uishi maisha ya dhiki, ili upate tabu, illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula ar-rahman ala al-arshi istawa. 21:10, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, kwa hakika tumekuteremshia kitabu ambacho ndani yake mna utajo wenu. Vipi hamfahamu hilo? Hizi ni aya ambazo ukizisoma kwa tafakuri na utulivu wa kiakili utabainisha wazi kwamba kuna faida kubwa tunazoweza kuzipata kupitia aya hizi. Sasa kama Allah anavyotuhimiza anasema, kul innama a'idhukum biwahidatin an taqumu mathna wa furada thumma tatafakkaru, sema na kunasihini kitu kimoja, an taqumu lillahi mathna wa furada, mkae kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mkiwa wawili au mmoja mmoja, thumma tatafakkaru, kisha mtafakari, ma bi sahibikum min jinna, mtagundua kweli kabisa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni sahibu wenu hana umajinunu aina yoyote kwa kupewa hii Qur'an. Sasa swali imekuja kwamba kupitia aya hizi ambazo tumezipitia kwa muhtasari, ni faida gani ambazo tunazipata kama Waislamu iwapo tutaweka utaratibu wa kulitekeleza agizo la Allah la kuisoma Qur'ani vilivyo. Sasa kabla hatujaendelea, tutumie dakika kama 3 mpaka 5 kwa wenye misahafu wapitie kidogo, na kama unashirikiana na jirani yako, kisha uangalie kama kuna faida ambazo unazipata. Umar bin Khattab akashika sasa, bismillahir rahmanir rahim, kisha akaitupa chini, kaondoka zake. Lakini amefika njiani anasema, kaifa shaitani yamlikuni wa ana shujaa minhu, yani shetani amenizuia kusoma kile kikaratasi wakati mimi ni shujaa kuliko shetani mwenyewe. Akarudi akamwambia, leta hiyo karatasi. Bismillahir rahmanir rahim, akasoma Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa Allahu la ilaha illa hu lahu al-asmaul husna. Alipofika sehemu hii asema ma ajmala li hadhihi kalimati wama aladhaha ma adraktu nadhraha qabla hadha al-yawm. Uzuri na utamu ulioje wa maneno haya sijapatapo kuyasikia kabla ya siku ya leo. Wajihuni haithu Muhammadi adhhabu ilayhi kay uslima, nielekezeni alipo Muhammad naenda kwake kusilimu. Huyu alikuwa ni Mwarabu. Pale alipokuwa anasoma hii habari ya vituo haijui, habari sijui ya ahkami hii alikuwa hajui. Sasa usomaji kile kilichomwathiri ni ule muundo wa lugha yake, lakini ule ujumbe uliokuwa unaingia katika fikra yake ndio uliomwathiri. Nielekezeni Muhammad alipo niende nikasilimu. Qur'ani inawaongoza watu kuwatoa katika kiza, inawaongoza watu kuwatoa katika upotevu na kuwapeleka katika njia iliyonyooka. Hapa Umar bin Khattab kilichomsaidia nini? Ni Qur'ani na lugha anaielewa vizuri. Kwa hiyo aliposoma akapata ujumbe moja kwa moja na akasilimu. Kuna kitabu kinaitwa They Are Either Extremely Smart or Extremely Ignorant. Ima wao ni waerevu mno au ni wajinga mno. Kile kitabu ukisoma kimekusanya watu mashuhuri duniani ambao wamesilimu, lakini chanzo cha kusilimu kwao ni kuipitia Qur'ani tafsiri, hawajui chochote katika Kiarabu. Kuna mtu mmoja anaitwa Godfrey, yuko kwenye kile kitabu. Anasema ameuliza maswali yake mengi kwa kila mtu, lakini alikuwa hapati majibu. Siku moja akutana na rafiki mmoja wa Kiislamu akamwambia, ulishawahi kupitia Qur'ani? Akasema no, sijawahi kupitia. Kwani na sisi tunaruhusiwa kusoma? Akasema yes, tunaruhusiwa. Akanunua nakala ya tafsiri ya Kiingereza akaipitia. Sasa yeye anazungumza anasema mbona mambo mawili. Anasema yule mwandishi aliyeandika kile kitabu ni kama amenifanyia utafiti mimi, yale maswali yote nakuwa najiuliza ndio ameenda kuyajibia kwenye kile kitabu. Anazungumza Qur'an. Anasema nikasoma kile kitabu, nikasema nisije kusilimu bure, nikaamua kukiacha. Anasema lakini nafsi naambia soma pole, basi leo soma kidogo. Anasema nikifikiria kuendelea kusoma nisije nikasilimu bure. Siku niliposema nataka nisome, anasema nikaangukia kwenye aya inasema makafiri ndivyo walivyo, ukiwaonya au usiwaonye wao kwao ni sawa sawa. Huyu author, yani huyu mwandishi amejuaje kwamba mimi nafsi yangu inakataa kuja kuingia kwenye haki, kuifuata haki? Aliangukia kwenye aya sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Kwa hiyo akaona kama vile inamfuata tena huyu, maanake alikuwa amekataa kwenda kusoma asije akasilimu bure. Sasa tena na huyu author pia ameshaandika tena comment hiyo. Anasema nilipata msongo wa mawazo mpaka nilipoamua kusilimu. Anasema kazi ndiyo baki nayo ni kugeuza nafsi yangu mimi iende sambamba na mafundisho ya Qur'an. Kwa hiyo watu wengi kupitia Qur'an wameweza kuongoka kutoka katika upotevu na kwenda katika njia iliyonyooka. Sisi huku tunaweza kubaki tu kwenye fatawa kwamba je, Mkristo anaruhusiwa kushika msahafu au haruhusiwi? Eti inaruhusiwa?
Na kwa sasa hivi zama tulizonazo hizi inakuwa ngumu kumpa hicho kitabu kwa kutokana na mazingira tulionayo. Ila sasa kama hapo huyu bwana anatafuta ufumbuzi wa kujua haki iko wapi na batili iko wapi, kwa hiyo ikamlazimu aweze kusoma yale maneno na Allah akamfanyia wepesi kama Umar alivyotaka kusoma yale maneno akapata uongofu. Ila kwa zama tulizonazo leo hii ukiniambia kafiri aje hapa anasema naomba Qur'an ukampa, ni habari nyingine.
Habari gani sasa?
Yaani na maana hapo itakuwa ngumu kumpa.
Lakini wakati huo tumetoka kusoma aya huda linnasi, si ndio?
Naam.
Qur'ani ni mwongozo kwa ajili ya watu. Sasa unamnyima ya nini?
Ili asipate uongofu.
Au kwa sababu sio tohara, la yamasuhu illa almutahharuna, sio? Tuendelee kutafakari.
Lakini Qur'ani pia huwanyanyua na kuwapandisha hadhi kwa kuwafanya watawala na viongozi wa jamii. Qur'ani ikisomwa vizuri na watu wakaiishi, hapana shaka Allah atawanyanyua na kuwapandisha hadhi kwa kuwafanya ndio watawala na viongozi wa jamii. Mkiona jamii inatawaliwa na laisa minna na wanatuendesha katika kila engo, tunatakiwa tutafakari upya namna yetu ya usomaji wetu wa Qur'ani. Lakini Qur'ani inaonyesha kwamba kama itasomwa vizuri itatatulia matatizo na kutuondolea mashaka yote yanayoikabili jamii, na kwa hivyo kuwa mbali na dhiki ya maisha. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Naweza kuendelea kutafakari kati ya watu ambao wanashughulika na Qur'ani kwa ulimwengu wa leo na watu ambao wanashughulika na dunia yao katika maisha ya kawaida, wepi ambao wana maisha ya dhiki? Tumia mfano katika system za madrasa na nini. Lakini nne, Qur'ani itawaondolea hofu na kuwafanya wawe watu wenye amani ya kudumu. Hatutakuwa na hofu na tutakuwa na amani ya kudumu. Tutatembea kifua mbele.
Andika tupunguze kidogo.
Naam?
Tunaandika.
Mnaandika eh?
Nimesubiri sana.
Mnaandika kila neno eti.
Hizo
Namba tatu ya.
Namba tatu, huwatatulia matatizo yao na kuwaondolea mashaka yote yanayoikabili jamii yao, na hivyo kuwa mbali na dhiki ya maisha. Namba nne, huwaondolea hofu na kuwafanya wawe watu wenye amani ya kudumu. Kama Qur'ani ikisomwa vizuri, jamii ya Waislamu wataishi kwa amani, watapata amani, watakuwa hawana hofu, watatembea kifua mbele. Lakini pia Qur'ani huwatoa watu katika kiza au katika maisha ya giza na kuwapeleka katika maisha ya nuru. Huwatoa katika maisha ya giza na kuwapeleka katika maisha ya nuru. Yaani Waislamu wanakuwa katika maisha yenye mwangaza. Swali la tafakuri, na hili ndio tunaondoka nalo, tunajiridhisha kwamba katika nchi ya Tanzania tunajitahidi sana kuisoma Qur'ani, kuihifadhi kadiri ya uwezo na kushawishi jamii ya Waislamu iwekeze katika kuienzi Qur'ani. Tunafanya mashindano ya Qur'ani katika ngazi zote karibu, katika ngazi ya madrasa, mnakwenda katika ngazi ya kata mnakwenda mpaka ngazi ya taifa, then mnakuja Afrika, mashindano makubwa Afrika, then tunafanya mashindano makubwa ya kimataifa. Kwa mfululizo wa miaka mitatu uwanja wa mashindano unahodhi watu wasiopungua 60,000. Tunazungumza kwenye uwanja tu, watu wameacha shughuli zao wamekwenda kuenzi Qur'an. Sijakwambia sasa waliokaa kwenye runinga na ambao wako kwenye simu. Wakikusanya kwa kweli kwa Tanzania ni kwamba tuko juu katika kuisoma hii Qur'an. Lakini swali linakuja kwamba maisha ya Waislamu nchini Tanzania yanaakisi faida ambazo tumeziona pale juu za kuisoma Qur'ani vilivyo kama aya za Qur'ani zinavyoahidi.
Hapana. Hamna.
Haiakisi?
Haiakisi.
Bila shaka, bila shaka kabisa haiakisi. Sasa kama haiakisi, unafikiri tatizo litakuwa liko wapi? Hili la kwenda nalo hili ni take home. Hili la kuchukua nyumbani. Yaani twende na hii tafakuri kwamba tatizo litakuwa liko wapi. Huenda aya hizi labda zilikuwa kwa ajili ya mtume na maswahaba. Kwa kizazi chetu hata kwa tabiina hatuingii, huenda tutakuwa sisi imeshapitwa na wakati, au patakuwa na shida nyingine. Lakini tukisoma Qur'ani tukimaliza sote tunasema sadaqallahu alazim, Mwenyezi Mungu amesema kweli kabisa. Sasa huo ukweli, kwa sababu sisi sio walokole, maana ni kwamba lazima tuthibitishe. Yaani tunaposema Mwenyezi Mungu kasema kweli, tuone kabisa kweli Mungu kasema na tatizo liko kwingine. Kwa hili ni swala ambalo tutaondoka nalo tutakapopata wasaa inshallah katika nyakati zijazo, tupate namna ya kushare kila ambacho tunakiona sisi kwamba huenda tatizo litakuwa hapa, ili na sisi katika usomaji wetu wa Qur'an sasa tusije tukaenda kuongeza idadi ya wasomaji wa Qur'ani, lakini tatizo linabaki pale pale. Wa biqawli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.